Kina Shem. Kwa ukoo, Shem ni kijana yangu. Nimefurahi kwa Shem kuniletea msichana ambaye atakuwa ananisaidia kwa boma. Mungu awabariki na watendee mema zaidi. Asante. Nilikuwa mwanakamati kwa hiyo kamiti na ninashukuru wote ambao tuliungana nao pamoja tukafanya kazi nzuri. Mungu awabariki, abariki mfuko zenu na awapatie uzima. Bwana asifiwe.
Amen. Tushangilie sana ndugu yetu. Yeah, that's our etiquette. That is our tradition. Kushangilia hapa. Yeah.
Nikianza kuzungumza, naomba tu ruhusa kwa Bishop, if you can grant me like 10 minutes.
10 that's too much.
5.
5.
It's okay.
5.
Kwa majina yangu naitwa Mbuka Samuel, natoka Bwiranyi.
Yeah.
Huyu Shem ni ndugu yangu wa Bwiranyi, baba yake ni baba yangu. Lakini vitu vimekuja by coincidence ya kwamba huyu msichana mwenye anafanya harusi huyu ni msichana wangu. The father ni my cousin, my real cousin. Mama yake ni my aunt kutoka Usakami. So mnaona vile vitu zimekuja, na hiyo ni najua ni mpango ya Mungu. Kwa ufupi kabisa nataka kusema hivi, Shem na Eliza mmefanya tumekuja mahali hapa, and it is not by accident, not by coincidence, lakini ni kwa sababu Mungu alikuwa na sababu tukanyage mahali hapa, si ndio? Kwa hivyo tumekuja kusherehekea ushindi wenu, na nataka kusema hivi ya kwamba mara mingi tunashuhudia wenzetu wakifanya harusi mzuri kama hii, na kila mtu anapenda harusi, but within a short time unakuta hiyo harusi haiko. It is very discouraging, ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo Shem, nataka kukuhimiza ya kwamba harusi, it is making a covenant. Umesema, umehapa mbele ya Mungu na mbele ya mashahidi ya kwamba utafanya hivi mpaka nini iwatenganize kifo. Kwa hivyo ikuwe hivyo kwa kila maisha yenu, wakati mnaanza hapa, mnaanza maisha mapya. Nataka kusema hivi, I was the chairman ya steering committee ya ndugu Shem. It was not easy. Tulikuwa watu wachache kabisa, but kwa hao watu wachache Mungu alikuwa pamoja nasi. This far naweza kusema ilikuwa Mungu. It was not easy, but God has made provision, ndio tukafika mahali tumefika. Nataka kushukuru Mungu kwa kila kitu ambacho Mungu alifanya kwa ndoa yenu. Wale wote ambao walishirikiana na sisi, wale wote kwa kila jambo, kwa maombi, kwa matoleo, kwa kila jambo yenye ulifanya, on behalf ya familia ya Shem, nataka kuwarudishia shukrani na Mungu awasaidie, abariki jamii zenu kabisa. Lastly, this is just an announcement. Aberanyi barule mwitubwi kwa makina Shem. Baada ya mamkuli tutaonana hapo nje kidogo, tushauriane kitu. Basakami wenye wametoka Usakami, kuna mpango wenu pia, spokesman wenu, tutaonana hapo nje, tutawapanga vile itafanyika. Kile yenye nitakuwa nimesahau nitakumbushwa na nitasema hapa baadaye. Asanteni, Mungu awabariki sana. Thank you.
Tumuonyeshe furaha sana. Indeed is a great leader. That committee had the best chairman. That is leadership. Kwa Mr. Aliisha. Inyanga yolwaleero nobuyanzi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufurahie kwa sababu siku ya leo ni ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme ni asante kwa Elizabeth na Pastor Shem. Mungu awabariki, awainue katika ndoa yenu. Kile kingine ambacho tutasema, Elizabeth ni memba wa kwaya Na ni mtu wa bidii, anafanya kazi vizuri. Bwana asifiwe. Ukiangalia kwa kitabu cha kwaya Elizabeth, kila mahali ni tiki. Bwana asifiwe. Ndio sababu sisi wanakwaya unaona wamejumuika pale juu, vijana walifanya kazi, wamechoka, si kwa siku tarajia hata watakuja kwa sababu ya bidii ya Elizabeth wamejitokezea. Hata Pastor Shem anatusaidia kuimba. Tena kuna furaha anatufurahishanga, kwa sababu unaona tumefurahia pale. Kwa hivyo Elizabeth, kutoka kwa leave rudi kwa kwaya kawaida ndio unaingia.
Akitoka leave sio 2 weeks.
Kutoka
2 weeks.
Kutoka leave rudi kwaya kawaida, ingia kawaida ndio unafanya. Usirudi nyuma na usitembee. Niyo tu mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko na furaha. Elizabeth, tuko na furaha. Niimbe tu kapande kamoja. Kapande tu, kwa maana wewe ni mwimbaji. Mulioana, kumbukeni siri, ni siri ya ndoa ya rohoni. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, bali mujipambe roho zenu, ni dhahabu yenu. Muitunze kila siku isijechafuka, ni dhahabu yenu. Muitunze kila siku isijechafuka, naye Mungu wa uwezo maishani mwenu awasaidie. Naye Mungu wa uwezo maishani mwenu awasaidie.
Best couple. Tuwafurahie sana hawa wapendwa, wanafanya kazi nzuri. Toto kama msana alikuwa kwa sina harusi ya shehe. Sina sikulera tu. Hawa watu very significant kwa harusi. Hawa wakitaka kuachana lazima hawa wakue signatories, lazima watawashauri. So wanavuka kutoka kwa washirika wa kawaida ni wazazi wao. Na ninaweka hukumu. Mshirika yote asikuje kwenu sasa, nataka msimame na yeye. Wache itoshe. Sasa watu wasumbue tena. Alafu tena hakuna harusi yenye mimi nitasema fulani atafanya, nimetosheka. Hii ndio ya mwisho. Kuna harusi nitasema ati fulani atafanya harusi. Hii ndio ya mwisho. So congratulations before you greet us. Tuwashangilie sana.
Madhabahu iliyokaliwa na apostoli wetu, bibi na bwana harusi, wasimamizi wote na wageni wa siku ya leo, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hata nami sina budi kumshukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta. Hakika haikuwa rahisi kwa hii sherehe. Mungu ndiye alianzisha na hakika amekamilisha siku ya leo. Ninawaombea tu amani, naombea baraka za Mungu, Mungu akazidi kuwalinda, akawatendea mema na akazidi kuwainua. Mbarikiwe.
Thank you.
Kwa majina ni Miriam Opuka, nikiwa mke wa coordinator, msimamizi wa kwanza.
Hata wakuchukie mimi nakufurahia tu.
Madhabahu, wasimamizi wote, wageni wote, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjambo. Nami pia namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa siku hii ya leo. Hakika haijakuwa rahisi kufika umbali huu. Tulikuwa tunaongea na Shem, nikamwambia God had a purpose kufanya harusi wakati mgumu, wakati hakuna mafuta, wakati vyakula vimepanda, lakini Mungu akiweka muhuri itatendeka. Kwa hivyo kwa wote nawarudishieni shukrani, familia, wazazi wote pande zote mbili. Mchungaji, nimekupenda sana. Hakika ulifanya kazi yetu ikawa rahisi sana hata siku ya leo. May God lift you. May God expand your territory. Wasimamizi pia niseme hivi, leo mmepita mtihani. Kazi yetu imekuwa rahisi kwa sababu tulishikana. May God bless you. May God lift you.
Tukiendelea kwa Shem na mke wake, tunatakia tu kila laheri. Maisha ni vile Mungu amepanga, tuachie Mungu kila jambo na itatendeka. Hii harusi iko vile iko hivi kwa sababu ni Mungu ndiye alipanga. Maana ukipanga peke yako it will fail. Na mwisho huwa nasema harusi ni shule. Hakuna harusi ambayo itafanana na nyingine. Kila harusi has got its own uniqueness, jinsi Mungu amepanga. Kwa yote mimi nawapenda na waheshimu. May God expand you na mbarikiwe sana.
Tufurahie sana baba na mama, asante sana. Asante sana. God bless you as you go to sit.
Kwa jina ni Festo Etsabo, hata nami nitoe Msakami. Huyu ndio Msakami. Kwa hivyo Shem ametoa Msakami. Kwa hivyo sisi na Basakami. Amen.
Yeah. Netote buko vile msakamie. Oh, abasiani bosi wengere. Praise God. Niyo nalwana nechindolola chokwasi aliya.
Nimemwambia kae hapa. Ndio alikuwa ameshika yeye ataangusha chini.
Amefanya kazi nzito.
Amefanya kazi nzito.
Huyu
Ndio maana nimemwambia akae kando.
amefanya kazi sana.
Nampatie heshima.
Karo, usisumbue mzee. Mzee amechoka sana leo. Tunataka tulete senior pastor atakuja kwa niaba ya steering committee. 1 minute. Mshangilie senior pastor. Steering committee. Ongea tu kuhusu steering yenu.
Bwana asifiwe. Nichukue nafasi kuwakaribisha nyote Jordan Healing Center. Nikiwa mchungaji hapa, mimi ni Senior Pastor Victor Koteo Dinga na ninahudumu hapa. Napenda Shem na mke wake, tunafanya kazi vyema, tunashirikiana vizuri pamoja na ofisi yote. Nilikuwa chairman wa steering committee hapa kanisani ya Pastor Shem kwa muda wa miezi 3-4 hivi, lakini nashukuru Mungu. Ilikuwa ngumu, lakini kwa uwezo wa Mungu nilitoboa. Kwa wale ambao tulishirikiana nao, secretary, treasurer, maybe wangepunga tu mkono mahali walipo.
Yeah, thank you my daughters. Thank you. Tuwashangilie sana. Asante. You did a better job.
Asanteni, mmefanikisha harusi ya mwenzetu, imekuwa ya kufana. Na ikiwa tulikwazana tu mahali kidogo tu, tulikuwa tunanyorosha. Tulikuwa tunafanya nini? Na ndio maana siku hii iko vile ilivyo. Kwa hivyo nawashukuru wote waliotoa kidogo ama kikubwa kufanikisha harusi ya Pastor Shem na mke wake Elizabeth. Ni hayo tu, Mungu awabariki. Amen.
Barikiwa sana senior pastor. Asante sana. You're just a gentleman. Nakupenda sana. Iko hapa vitu inakaa kama keki.
Asante dad.
Sijui nitapewa kwa leo. Harusi ya last time mlininyima. Ziko tamu bwana. God bless you. Mimi leo najikambia. Now. Nataka Overseer Joyce aongee kwa niaba ya wachungaji, kwa uchungaji. Dakika moja mangana manji ta ndamanya mkambi no kupira mkambi makono. Wote mikono. Situfurahie kidogo kwaya, simkola komlaita. Ye ngo.
Baba wetu Apostle na wacheni befwe, bibi na bwana harusi na wageni wote, amsalini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sinjie singa na wabasia nendi hasi wa Apostle mbona Nyasaye mbwo nali Shem no mwitsukhulu wanje, nali Elizabeth no mwitsukhulu wanje, Ebusakami na betsukhulu, wakanisa na wabetsukhulu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Khulweko sinzia mumakhuwa manji ta, arali embwo muno khumasayo khuwole khwitukhu lyomukhasi nomusatsa khumenya alala. Sikali mbono. Bwana Yesu asifiwe. Kho amasayo kefwe ka Jordan namasayo kakupu. Haleluya. Lekha khukingule Nyasaye, lekha kabolwe, lakini Joyce. Bara mwaimanya singana Pastor Joyce Otemba. Sikali mono. Ne owasia ne Nyasaye alerebwa. Sasa bulano ndi abantu bano bali asi wanje. Nase ndi asi wa Apostle. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndari mukari wa Anglican. Lakini nimewacha Anglican. Ndainjira Jordan Healing Center. Apostle litukhu lyamba lifiye. Niyo nyala khuloma mang'ana kanje.
Na okhola harusi nofuye na khufware maua na khuvakho munwa na khurere marashi na ngule lisanduku likali liombele lya kuyola na khukhola mang'ana kobuchenya nobunyeni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anglican sinjira tena khubola Bwana kholakho. Lakini apostle niye mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Sana. Barikiwa sana Overseer. Tumshangilie mama. Asante. Tulipopiga kura alipatikana kuna hekima kubwa na mipango mizuri. Wako na Overseer Mwalimu Kombo. Mwalimu Kombo amesema hai hai. Ana maki sisia kwa mamu na tunampenda. Si tuliona mama yake hapa? Si aliongea kwa niaba yake akivalisha maua. Huo ndio uongozi. Sasa nataka nilete ofisi executive, nataka nilete tu general secretary aongee kwa niaba ya wachungaji wote kwa mchungaji wake. Tushangilie GS. Tunamaliza hivyo tu, hatuendelei.
Madhabahu ya siku ya leo ikisimamiwa na Apostle, wageni wetu wa siku ya leo, wageni wengine wote, wote wa Jordan Healing Center, hamjambo? Hamjambo. Napenda kumshukuru Mungu kwanza, maana Mungu ni mwaminifu. Ilikuwa ni uwezo wetu, pengine tungeshindwa, lakini kwa sababu ni uwezo wake tunaona ushindi. Kwa niaba ya executive nitaambia bwana na bibi harusi heko. It has been a long way, but at long last you have got it. Bwana asifiwe. Baborani sindi sitekerano isidendeshere endo tunze kumbatia kwa mikono yote miwili. Otherwise nasema asante kwa kila mmoja, asante kwa ajili ya kufanikisha siku ya leo. Hapa ni Jordan Healing Center. Ukikanyaga umekanyaga kwa mlima, mlima uliobarikiwa, mlima ulio na nguvu ajabu. Bwana asifiwe. Asante kwa wote ambao mmeweza kukanyaga hapa siku ya leo. Unaporudi manyumbani kwenu, Mungu wa amani akamtangulie. Bwana na bibi harusi, mnaporudi nyumbani, mwende mkae kwa amani. Ndoa ni kutunza.
Thank you.
Asante.
God bless you. Tumshangilie GS. Asante. Najua mmechoka, tunataka tukukula. Nataka kwa niaba ya wachungaji wote, pastors wote wenye wanahudumu na Shem wasimame. Pastors wote. Sasa huyu ni mchungaji Jessica anahudumu Ghana. Huyu ni mchungaji Jackson anahudumu hapa Main Church. Huyu ni mchungaji Wycliffe anahudumu Mumias. Huyu ni mchungaji Joyce anahudumu Ramla. Huyu ni mchungaji Martha anahudumu Kakamega. Huyu ni mchungaji na huyu ni mchungaji kutoka Dudi. Huyu ni mama director. Kwa hivyo Bwana ni mwaminifu, amefanya kazi yake. Huyu ni mchungaji anahudumia dunia yote, anaitwa Daniel Angote. Huwa anasimama hivyo siku mzima. Mimi najua ni kazi. Saa zingine humeza Panadol extra nikisimama sana. Jana nilisimama matangani, leo nimesimama. Kesho nataka nisimame. Siwezi bila Panadol. Siwezi bila Panadol. Tupe Daniel shangwe na vigelegele sababu ya kusimama hivi. Asante sana. Ofisi ya Pastor Shem imekuwa na karani na treasurer, wasimame tu. I won't give them time to speak. I know it's your boss wedding. Huyu ndio karani ya Shem, anaitwa Mwalimu Monica. Tumshangilie karani. Huyu ndio treasurer ya Shem, anaitwa Miriam. Thank you.
So huyu ndiye anaekanga pesa, kuna pesa mingi sana. Aliniambia juzi amefikisha milioni 12. Huyu ndio mwandishi kwa kila kitu. Na kuna kikundi chenye Shem anaongoza pia Wednesday Revival. Karani asimame na treasurer. Huyu anaitwa Janet, ni karani wa Wednesday, tumshangilie sana. Huyu ni treasurer anaitwa Mama Rose Bikoko. Tumshangilie Mama Rose sana. Asante sana. So Shem ameshika pesa nyingi sana za hii kanisa, ndio maana amefanya harusi nzuri. Tunampenda Mungu. Tunataka tuingie kwa zawadi. Karani wa kanisa pamoja na General Treasurer watahudumia keki na itakuwa vizuri. Kwa wenya kwembe nenywe mwikae sana musinjile bauchila kusinya mpaka.